Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na takwimu ambazo zimeweza kutolewa kuhusiana na klabu hii kuwa namba 1 barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba Sports Club, embu gonga like, alafu nenda eneo la comment ka comment hapo kwa upande wako, unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani? Unaifuatilia Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani? Kwa sababu ni timu ambazo kwa sasa zimeweza kutikisa barani Afrika kutokana na takwimu ambazo zimeweza kutolewa mwezi wa 9. Simba Sports Club, Yanga Sports Club ni timu ambazo zinashiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wa Simba wameweza kushinda mchezo wao wa kwanza dhidi ya Primeiro de Agosto, huku Yanga Sports Club wameweza kutoa sare mchezo wao wa kwanza dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudan. Kwa hiyo vilabu hivi tunaona ni vilabu ambavyo vinafanya poa sana kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Hii imeweza kuvifanya vilabu hivi kwa mwezi wa 9, yani mwezi Septemba, kuwa miongoni mwa vilabu vitano ambavyo vimeweza kufuatiliwa ama kutazamwa kunako mtandao wa Instagram barani Afrika. Kupitia moja ya mtandao mkubwa unaotoa takwimu za social media za Instagram, basi klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club zimeweza kutajwa miongoni mwa vilabu bora ambavyo vimeweza kufuatiliwa kwa mwezi wa 9. Tukienda kuanzia klabu ambayo imeweza kukamata nafasi ya 5 kwa kufuatiliwa kunako mtandao wa Instagram, yani total interaction, yani kufuatiliwa na watazamaji, ni Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Wydad imeweza kutazamwa na watu milioni 3 na elfu na laki moja. Kwa hiyo kwa upande mwingine Wydad Casablanca imeweza kutazamwa hivyo kunako mtandao wa Instagram. Lakini nafasi ya pili imekamatwa na Young Africa ama Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania. Yanga wao wametazamwa na watu milioni 4,900,000, ambapo Yanga tumeweza kushuhudia ndani ya mwezi Septemba wameweza kutazamwa na watu milioni 4,900,000 kupitia ukurasa wa Instagram. Lakini nafasi ya tatu inakamatwa na Raja Club Athletic ya nchini Morocco, ambapo Raja Club Athletic wametazamwa na watu milioni 5,420,000. Na nafasi ya pili inakamatwa na Al Hilal Sports Club ya nchini Misri. Al Ahly wao wametazamwa na watu milioni 6,060,000. Lakini nafasi ya kwanza kwa timu ambayo imeweza kuongoza kwa kufuatiliwa kunako mtandao wa Instagram ni Simba Sports Club, ambapo Simba imetazamwa na watu milioni 6,350,000. Hiyo ndiyo orodha ya vilabu bora barani Afrika kwa mwezi Septemba, ambapo Simba wameweza kuongoza kwa kutazamwa kupitia mtandao wa Instagram. Yani watu wengi wameingia kunako mtandao wa Instagram kwa mwezi Septemba. Ni Simba ndiyo klabu ya kwanza barani Afrika, ikionyesha ndiyo klabu pendwa inayofuatiliwa kunako mtandao wa Instagram. Lakini kwa upande wa Young Africa ama Yanga Sports Club, wao wanakamata nafasi ya 4, ikionyesha kwamba ligi ya Tanzania kwa sasa ni ligi ambayo inafuatiliwa sana. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanaweza kuingia katika hizi social networks, ambapo social networks moja hapo ni Instagram, na watu wengi wameweza kuitazama klabu ya soka ya Young Africa. E bwana, nenda eneo la comment ka comment, kwa sababu ukiangalia katika orodha hii timu za Kitanzania ziko mbili, yani Simba nafasi ya kwanza ikiwa imetazamwa na watu milioni 6,350,000 na Yanga nafasi ya 4 wakiwa wametazamwa na watu milioni 4,900,000, huku timu za Kimoroko zikiwa mbili, yani Wydad na Raja Club na timu ya Misri ni moja. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na ligi yetu kupiga hatua. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Na je, wewe unaikubali klabu ipi? Yanga, Simba, Al Ahly, Raja ama Wydad? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.